Na mtu hawezi kuanza kusali sala ya safari kupunguza sala raka nne madamu yeye yuko bado ndani ya mji ile. Jana Sheikh Abu Fatma, neno safar Kiarabu manake lazima utoke uonekane, yani sehemu upo wewe utoke uachanaye sehemu. Maana Mungu anasema wasubhu idha asfar, wasubh idha asfar, subh idha asfar manake ni idha dhahar, wakati wa asubuhi imepasuka imedhihiri. Na musafir sumia musafir li'annahu yakhruju an baladihi, lazima kusema yipo aache. Na imekuja hadithi Anas, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anapunguza sala baada ya kuacha mji, kutoka katika area ya mji kabisa alikuwa anaanza mpaka jumhur ulama wanasema kilomita 80. Yaani mtu kama nena hapa afika Bagamoyo sio msafiri kutoka, madamu yeye anakaa Dar es Salaam. Na mtu Bagamoyo anakuja Dar es Salaam sio msafiri.
Kwa maana hiyo shekhe, mkazi wa Dar es Salaam akienda Bagamoyo hatakiwi kuswali swala safari.
Naam. Maana kilomita 60 65. Kauli jumhur inaanza kilomita 80 85, 80 kuanzia.
Unaruhusiwa kuswali safari.
Naam. Lakini mtu kama yuko airport, uwanja wa ndege, anasafiri tofauti hukumu yake. Ushapita kwa immigration, ushagogea wewe out kutoka nchi, uko unasubiri ndege, hapo unaweza kusali safari. Kwa nini? Kwa hukumu wa Tanzania, wewe Tanzania ushatoka. Madamu wewe uko Dar es Salaam, lakini kihukumu ushatoka. Na asilimia 99 au 98 ushapokea boarding bus ya kupanda ile ndege.
Ndege.
Mara nyingi ndege hawezi kuchelewa, mara nyingi ni safari ni inakuwepo.
Inakuwepo.
Sasa kwa hapo watu washasafiri, ushagongea out, ushapata boarding bus, ushaingia ndani ya airport, utakusali kasar, unaweza kusali. Hii ni hukumu yao special, maana yake tofauti na tayari hao wako nje. Hata kurudi hawezi kurudi mpaka wagongee in. Sio umeelewa vizuri? Mpaka ile avunje out, in out, lazima avunje, lazima agongee in.
Okay.
Sio umeelewa vizuri? Hii hukumu yake.
Nafahamu.
Lakini mtu anasafiri na gari lazima atoke katika nje wa mji.
Sasa shekhe, vipi swala za wale ambao wanasafiri umbali wa kilomita 40, 50, wakifika wanapunguza, hukumu yao ikoje kwenye ibada zao za swala?
Hiyo kitu mbili lazima watu waelewe vizuri. Wewe Sheikh Abu Fatma, mimi nasafiri naenda Morogoro, kutoka hapa nimefika tuseme sio Chalinze, Mlandizi, na kasri sala napunguza.
Chalinze.
Wakati Chalinze na Bagamoyo ni kitu moja, 60 65. Lakini maana mimi siishii hapa, naanza kusali safari, maana mimi naendelea navuka 80.
Naendelea.
Lakini mimi nakusudia mtu anaenda Chalinze tu ana shamba, havuki Chalinze, havuki Bagamoyo, anarudi, sio msafiri huyu.
Asante.
Sio umeelewa tofauti hapa? Naam.
Sasa mtu huyu ambaye anaishia Mlandizi, akafika Mlandizi akapunguza swala, hukumu yake inakuwaje?
Amekosea, kama amefanya hajui, Mungu atamsamehe, lakini kama ameshajua atakiwa asifanye.
Asante Sheikh.
Maana mtu anaenda hata Mlandizi, hawezi kuchukua begi, hawezi kuchukua pocket money, hawezi kujaza mafuta gari, sio hapa tu. Ngine unajua shamba Bagamoyo anaenda anarudi, anaenda anarudi. Hamna haja kupunguza hapo.